Habari gani mwanafamilia 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Fayvanny pamoja na mashabiki hapa. Kuna shabiki mmoja amekuja kucomment kitu ambacho kimemkera huyu mdada, naye akasema kwamba siwezi nikaacha kukujibu by the way, na kuogopa nini sasa, una nini cha special ambacho nishindwe kukujibu? Unajua zile watu of course wanakuwa wanaenda kumwattack sana, lakini mdada sasa hivi ameshabadilika, ameshakuwa ni mtu ambaye hataki kutukana na watu, na akikujibu by the way unakuwa umemchokoza sana, unarudia rudia makosa mno. Umeona? Tunakumbuka jana kuna ujumbe za kuandika kwenda kwa Rayvanny na Paula akisema kwamba kama watu tungekuwa tunafanya vitu kwa kulipiza kisasi, tungekuwa tunafanya vitu kwa kuweza kuwalipiza watu ambao walitumiza moyo na sisi tukaumiza, tungekuwa tunafanya vitu yani unajua mtu amekosea na unalipiza, unakuwa na chuki, unatengeneza bifu na yeye, maanake dunia isingekuwa hivi na wala tusingekuwepo. Na kusema kwamba katika maisha bana kuna msingi, neno msamaha ni kitu ni msingi bora kwenye maisha ya mwanadamu. Ukimsamea mtu alafu move on, kaendelea na maisha yako ya kawaida, vitu vingine vikapita, ni jambo zuri sana kwenye maisha. Sasa Fayvanny yeye amekuja kuposti picha yake tu hapa safi, akiwa amevaa nguo inafanana madola dola, afu kama ameshikilia mapesa mengi sana. Kuna shabiki mmoja hapa akaja kumwambia kwamba hivi, tumesha kuchoka, tatizo umezidi na wewe kujisheua. Anamwambia kwamba tumesha kuchoka, tatizo umezidi na wewe kujisheua. Fayvanny akaja akamjibu akamwambia kwamba sasa ndugu yangu, mimi hapo nimejisheua wapi? Au tu ndo makasiriko ambayo hayana sababu yoyote, unaamua tu kuja kwenye peji yangu na kucomment kitu ambacho hata sikifanyi. Unaona siku hizi ninavyoongea kwanza kistaarabu kwamba sasa ndugu yangu, ni wapi nimejisheua hapo? Kwa sababu yeye kaposti picha yake tu vizuri, kaposti picha tu iko safi kapendeza, lakini mtu anakuambia kwamba umezidi kujisheua ndio maana umeachwa. Sasa anakuambia hapo nimejisheua wapi? Kwa sababu yeye kapiga tu picha zake kapendeza. Amejisheua wapi hadi unapomwambia kwamba umezidi kujisheua ndio maana umeachwa? Kikweli sema tu ni kwamba watu wanakuwa na makasiriko, watu wanakuwa na vitu ambavyo wanavicreate wenyewe wakihisi kama vile tukifanya hiki ataumia, lakini sasa hivi inaonekana hata ile majibu yake kwa zamani alikuwa anajibu majibu harsh, alikuwa anatukana, anajibu vibaya. Sasa kashapunguza kabisa na kwa mfano kama huyu hapa hivi aliyemwambia umezidi kujisheua ndio maana umeachwa, alikuwa angemtukana, lakini sasa hivi kamemjibu kinyonge kabisa kwamba sasa nimejisheua wapi jamani, ndugu yangu, nimejisheua sehemu gani? Mbona unakuwa na makasiriko ambavyo vitu havina hata maana. Sasa huyu anaitwa Husna akasema kwamba my babe, huyu akaja kumjibu kwamba yes I love you. Sasa kwamba lakini wapi kwamba lakini wapi akaenda kwa Paula na kujipamba kote, lakini wapi Rayvanny akaenda kwa Paula. Huyu akaja kusema kwamba nguo zote za uchi anazovaga hakuziona, alimwacha akaenda kwa Mkristo mwenzie Paula. Anasema kwa kweli angeachwa sasa, halafu anazidi kunyooka. Anasema kwamba wabongo mna roho mbaya, kwa hiyo mwenzenu kuachwa ndo mnahisi kama vile ni furaha kwenu, sio? Unasema kwamba acha ujinga, kwani Rayvanny ndio wa kwanza kumwacha mwanamke? Tumeshazoea, acheni nyie upuuzi wenu wanaume. Wanasema kwamba mwanaume si kila kitu kwa maisha ya mwanamke, so sioni mbona kwamba sioni mbona mshinde mkiingilia Fahyma kwa kila siku. Sio ni atakuwa sio Mtanzania huyo, mkiingilia Fahyma kwa kila siku. Wanasema kwamba we ushaachwa mara ngapi na kubinuka kote huko kwako na hilo andika matusi, naona ameenda ku click kuangalia profile yake, kutaka kujua ni nani anaongea hivyo. Wanasema kwamba kwani wewe toka umeanza matusi ya hatari. Wanasema kwamba na uzuri wote huo uliachwa kisa mtoto wa darasa la pili Paula kabisa. Fahyma pole sana. Wanasema kwamba kwani unashangaa nini? Wanasema kwamba kwani yeye wa kwanza kuachwa? Hebu acheni hizo wenyewe wa Tanzania. Mbona kwa mambo ya kipuuzi, issue ishapita hiyo, kwanza shazoea. Wanasema kwamba huoni aibu mwanaume mzima kutukana na mtoto wa kike, au ndo stress za maisha zinakusumbua brother? Maana bado una mihemko unakuja comment kwa Fahyma. Wanasema kwamba ukitaka kujua mwanaume au wanaume wapoje, muulize mama yako au kama umelelewa na baba mshukuru Mungu, ila nyie kunguru wa Zanzibar ndio mlivyo, yani wanaume wote kunguru. Huyu hapa inaonekana ashapigwa tukio na mwanaume, kwa hiyo hataki kusikia habari za mwanaume yeyote duniani, anawachukia sana. Wanasema kwamba wanaume huwa hawakunywi juisi type moja.
Wao hunywa cocktail na hata Paula ataachwa. Ukiona mwanaume anaacha mwanamke aliyemzalia, jua hata huko huko aliko huenda ataacha, atatoka mwenyewe, na kama hatotoka basi Paula atavumilia mambo mengi ili afiche aibu ya kutoachwa. Unasema kwamba tatizo lenu boyfriend mna mtreat kama mume na haja. Okay, wanasema kwamba bora umesema ukweli, mwanamke minyama bana, sio mifupa. Wanasema kwamba kabisa upo sahihi. Okay, wanabishana. Unasema kwamba tatizo alijigamba sana kwamba hawezi kuachwa na Rayvanny, yeye ni mtoto wa Tanga, chezea mwanaume. Nini hatutaki ujinga, uzuri peleka huko, sisi tunachotaka. Oh, yes, okay. Unasema kwamba sasa je, sisi hatutaki jeuri, hata uwe mzuri vipi tunakuacha tu. Unasema kwamba tuache majungu, matatizo ni sehemu ya maisha. Kwani huyo Paula ana uzuri gani wa kumshinda Fahyma? Mwacheni jamani Fahyma, kila siku mnakuwa mnamchamba. Kwani hachoki jamani? Hemu wa Tanzania kuweni basi na huruma. Huyu ni mwanamke bado ni mdogo, mna neno maneno kama yote, lakini mimi naamini kabisa amesha move on, ameshamsahau huyo mwanaume wenu. Unasema kwamba sio paja tu dada, unatuonyesha hadi lakini wapi Rayvanny kakuacha tena, ameshakusahau. Eti sio kuonyesha tu mapaja au utatuonyesha mpaka lakini wapi Rayvanny kashakuacha. Mambo ni mazito sana. Huyu anasema kwamba akajasema kwamba du, ila nyie wanaume wa siku hizi hapana. Unasema kwamba kwa kweli umenena. Unasema kwamba acha kelele wewe, hayakuhusu ndoa za watu, we mpuuzi. Unasema kwamba kwa hiyo kwani huyo Vanny Boy ana nanilia vichwa vingapi? Si mshamba tu yule kama washamba wengine. Fahyma ni mzuri sana, atapata mwanaume mzuri mwenye pesa kuliko huyo mshamba wenu wa Mbeya. Unasema kwamba hela za matumizi umetumiwa kwa ajili ya mtoto, sio kupiga picha. Kwa hiyo watu wanaamini hizo picha anazopiga Fahyma ni pesa za Rayvanny anazotuma za matumizi, lakini huyu ana biashara zake, alafu hizo photoshoot ndo biashara zake, ndo anatangaza hivyo mambo ya nguo, mambo ya fashion. Kwa ukiona kapendeza hivyo usihisi labda ni Rayvanny, yeye yupo kazini. Wasema kwamba acha makasiriko brother, wewe ni mwanaume alafu nakuwa na roho ya kike. Wasema kwamba ndugu makasiriko please, hemu acha, mwanaume mzima unabishana na mtoto wa kike mdogo kama huyu, hebu kuwa na adabu basi wewe. Huyu anasema kwamba Fahyvanny ni mzuri lakini mbona unajiaibisha sijui. Unasema kwamba unapoteza sana muda kupiga piga mapicha, unadhani zinakusaidia nini zaidi ya kujiweka uchi? Hebu kuwa na stara basi wewe mwanamke. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Uona maoni gani? Weka comment yako mtapita nao. Lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.